A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma antal malik la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka, zalamtu nafsi fa'ataraftu bidhanbi faghfir li dhunubi jami'aha innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, wahdini li ahsanil akhlaqi innahu la yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anni sayyi'al akhlaqi innahu la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Labbaika wa sa'daika wal khairu kulluhu fi yadayka washarru laysa ilayka, ana bika wa ilayka, tabarakta rabbana wa ta'alaita, falakal hamdu ala ma qadaita, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika mambo ya mazishi na leo tunaondokea mlango al-ihdadu ala al-mayit. Al-ihdadu ala al-mayit, kuweka msiba kwa ajili ya maiti. Al-ihdadu, kuweka msiba, ala al-mayiti, kwa maiti. Na asili ya ihdadi manake ni kutokujipamba. Al-ihdad asili yake ni kutokujipamba, kwamba mtu anaacha kujipamba kwa sababu amepata msiba. Lakini Kiswahili nasema kuweka msiba kwa maiti. Anasema yajuzu lilmar'ati, inajuzu kwa mwanamke antahidda, kuweka msiba, kwa maana kuto kujipamba ndio kuweka msiba Yajuzu ala almar'ati, inajuzu kwa mwanamke antahidda, kuweka msiba, ala qaribiha almayiti, kwa jamaa yake ambaye ni maiti, thalathata ayami, kwa muda wa siku tatu. Basi anaweza mtu kafiliwa mwanamke na jamaa yake, pengine ndugu yake, pengine kaka yake, pengine mama yake, na hivi na hivi, anaweza kuweka msiba siku tatu, manake kuto kujipamba, lakini kwa masharti ma lam yamnauha zawjuha, madhal hajazuiwa na mumewe.
Mume akimwambia a, hakuna kuweka msiba, nenda mazikoni urudi, basi anatakiwa kutekeleza hilo. Wayahrumu alaiha, na itakuwa haramu kwa mwanamke huyo, antahidda alaihi, kuweka msiba kwa sababu ya marehemu jamaa yake, fauka dhalika, zaidi ya siku tatu. Amkuta mtu yuko msibani ana wiki, sasa nimefiliwa, hicho kitu ni haramu. Ila isipokuwa idha kana almayitu zawjuha, isipokuwa maiti akiwa ni mumewe, basi anaweza kuzidisha kuweka msiba zaidi ya siku tatu, manake hatojipamba kwa muda wa zaidi ya siku tatu. Ikiwa msiba ni wa mume, hapa fayajibu alaiha, itamuwajibikia mwanamke huyu antahidda, aeke msiba au aache kujipamba, alaihi, juu ya mume, muddatal idda, kwa muda wote wa ida. Wahia, na muda wa eda wa kufiwa na mume ni arbaati ashhurin wa ashr, ni miezi 4 na siku 10. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu aljamaa, kwa kile kilichopokewa na kundi la maulama, illa Tirmidhi, isipokuwa Imam Tirmidhi, an Ummi Atiya, kutoka kwa mama Atiya, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, la tahidda almar'atu, hatakiwi kuweka msiba mwanamke, ala mayitin, kwa maiti yoyote, fauka thalathi, zaidi ya siku tatu, illa ala zaujin, isipokuwa kwa mume. Fa innaha, hakika mwanamke huyo, tahidda, atalazimikiwa kukaa msiba, alaihi, juu yake, arbaata ashhurin wa ashara, kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Tena katika kipindi hicho, wala talbasu thauban masbugha, hatakiwi kuvaa nguo ya marangi rangi na mapambo mapambo, hapa kuna ua gani, hapa kuna ua gani. Katika kipindi ambacho yeye yuko katika msiba, kafiliwa na mume, hatakiwi kuvaa nguo masbugha iliyopakwa pakwa marangi rangi, maua maua, yani yenye urembo kwa ufupi. Illa thauba asbin, isipokuwa nguo tu iwe ya mfuto, kama ni nyeupe nyeupe, kama ni nyeusi nyeusi, kama ni nyekundu nyekundu, tunaelewana nafikiri. Yani isiwe nguo yenye mapambo pambo. Wala taktahil, wala hatakiwi kupaka wanja, ndio kujipamba huko, hatakiwi. Wala tamusu tayyiban, wala asijitie manukato kwa muda wote huo. Wala takhtadhibi, wala asijipake hina sijui piko. Takhtadhib, kujipaka, kujipura, anasema asijipure. Wala tamtashiti, wala asisuke nywele kwa manukato, illa idha tahurati, isipokuwa atakapokuwa anatoharika haidhi. Atakapojitoharisha haidhi pale, tamassu madbadha, anaweza akajitia manukato, min kistin, kama vile manukato ya kisti au adfari au adfari. Hizi ni manukato, ni aina za udi hizi. Kuna udi unaitwa kisti, kuna udi unaitwa adfar. Kuna namba hapo chini, namba 7 Anasema alqusti wal adfari nauani min aludi, hizi ni aina mbili za udi. Alladhi, ambao yatatayabu bihi, anajipamba kwa kupitia maudi manukato hayo. Wanabadha, na nabadha manake kit'atu, ni kipande. Ayajuzu laha, inafaa kwa mwanamke wad'u tayyibi, kuweka manukato inda alghusli, pale anapokoga, min alhaidhi, kutoka hedhi, liizalati raihati alkariha, kwa lengo la kuondosha harufu mbaya kwa pale anapokoga haidhi. Lakini kama hajitoharishi haidhi, hatakiwi kusuka nywele kwa manukato au kujitia manukato. Anaruhusiwa kutumia udi kama huo au manukato, si lazima hayo ambayo hayana harufu sana, pale atakapokuwa anajitoharisha haidhi. Tunajua kwamba mtu anapotoka kwenye haidhi, basi haidhi inakuwa kidogo ina harufu harufu, basi pale anaweza akatumia kwa kipindi kile tu. Tuko pamoja? Walihdadi, na kuweka msiba manake nini? Kuweka msiba manake tarku ma tatazayanu bihi almar'a, ni kuachana na yale ambayo yanampamba mwanamke.
Minal huliyi, katika mapambo, walkuhuli, wanja, walhariri, kuvaa nguo za hariri, watayibi, manukato, walkhidhabi, kujipaka hina au mapiko. Hayo ndiyo kuweka msiba maana yake. Kwa hiyo katika kipindi hicho mtu akifiwa na mume hatakiwi kuyafanya hayo. Wa innama, lakini si vinginevyo, wajaba ala zauja dhalika, limewajibika hilo kwa mume kufanyiwa msiba katika muda wote huo ambao maiti mwingine hata kama mwanamke ni baba yake haruhusiki kukaa muda huo. Hii ni opportunity imepewa kwa mume peke yake. Kwa sababu gani? Muddat al-idda, kupewa muda wote wa ida, min ajli alwafai lizauji, kwa sababu ya kutekeleza haki ya mume. Mume ana haki kubwa sana. Kwa hiyo kapewa nafasi ya msiba, yeye mwanamke atakaa msiba kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Lakini kama kafa baba yake au mama yake si zaidi ya siku 3. Hii kuonyesha kwamba mume ana hadhi kubwa katika dini, lakini leo anakuwa hadhi hizo hazipo. Yaani mpaka yule mzazi basi utaona katika baadhi ya wakati kama kwamba yeye kadogoshwa kihaki. Hata urithi basi mzazi utakuta mwanawe kama mzaa mwenyewe, lakini mume atarithi fungu kubwa kuliko baba na kuliko mama. Tufahamiana? Kwa sababu ikitokea kwa mfano mwanamke amefariki, ameacha baba yake na mama yake, sawa, lakini akamwacha na mume, na pengine kuna na mtoto kaacha. Tufahamiana? Amefariki mwanamama, kaacha baba yake na mama yake, lakini kamuacha na mume wake, lakini pia pengine kulikuwa na mtoto walishazaa kwa mfano. Basi baba wa marehemu na mama wa marehemu wanachukua 1 ya 6 tu. Mnasema wazungu 1/6. Manake mali inapigwa mafungu 6, baba anachukua fungu moja na mama achukua fungu moja. Lakini mume je? Mume kwa kuwa kuna mtoto atachukua robo ya mali ya mkewe. Nani kapata zaidi? Kapata mume zaidi. Kitachobaki ni cha mtoto, yeye ndo asaba. Kama ni wa kiume, kama ni wa kike anachukua nusu. Lakini kwa mfano amefariki mwanamama, ameacha baba yake na mama yake, kamuacha na mume wake, hakuna mtoto, basi baba atakuwa asaba, atasubiri kitachobaki. Lakini mama atachukua thuluthul baqi, sio thuluthi nzima, thuluthul baqi. Mume atachukua nusu sasa hapa ya mali ya mkewe. Naona eh? Kwa hiyo kama mume anachukua nusu, manake asli masala tofanya mfano ni 6, mali itapigwa fungu 6. Katika 6 mume akichukua nusu ya 6 inabakia mafungu matatu, si ndio? Haya matatu sasa mama atachukua thuluthul baki, yani thuluthi ya kilichobaki katika hizi tatu, manake mama atachukua moja. Sasa itabaki mafungu mangapi? Haya ndiyo ya asaba ambaye ni nani? Ni baba. Kwa hiyo baba atakuwa kapata mafungu hayo mawili, lakini mume kapata matatu. Mama anaondoka na moja, ndio thuluthul baki. Hii yote yaonyesha kwamba mume ana fadhila kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema lau ingekuwa inawezekana binadamu kumsujudia binadamu mwenzake, anasema basi ingeamrishwa mwanamke amsujudie mumewe, lakini hakuna hiyo nafasi. Hii kuonyesha kwamba hadhi ya mume iko katika hali gani.
Lakini hii si maana yake kwamba na mzee hana haki, eh? Tuko pamoja? Kwamba ndio nani naye kuna upande mwingine naye ana nguvu zake. Sio kaona mimi bwana nina uwezo mkubwa sana, na mzee ana uwezo wa kukuvunjia ndoa yako. Sheria kabisa. Tayari eh? Ana uwezo wa kukuvunjia nini? Ndoa yako. Ibrahim alayhi salam si alimvunjia ndoa ya mwanawe? Au hamjui? Mwajua bwana. Saidna Umar radhiallahu anhu sikavunja ndoa ya mwanawe. Kwa hiyo ukaja ukachukua mamlaka ukasema mimi bwana wewe wewe wewe. Mzee akikuona pia kwamba hufai, ana uwezo wa kukuvunjia ndoa yako. Lakini wakati mwingine mwingi tunasema kwamba mume ana hadhi kubwa kwa mkewe. Ndiyo maana mume anapewa wajibu mwanamke kukaa msiba miezi 4 na siku 10, si maiti mwingine yoyote ambao anaruhusika kufanya hivyo. Tunakwenda. Kwa hiyo ihdadi maana yake tarku ma tatazayanu bihi almar'a, ni kuachana na kile ambacho kinampamba mwanamke, minalhuliyi, katika mapambo, walkuhuli, wanja, walhariri, kuvaa mavazi ya hariri, wa tayyibi, manukato, walkhidhabi, kujipura rangi, yani mahina na mengineyo. Wa innama, na si vinginevyo, wajaba ala zauja, imewajibika kwa mume dhalika, kuwekwa msiba huo, muddatal idda, muda wa eda hiyo, min ajli alwafai lizauji, kwa ajili ya kutekeleza haki ya mume, wa muraatin lihaqihi, na kuchunga haki ya mume. Istihbabi sanu taami lihali almayit. Sasa inasuniwa sanu taami, kutengenezewa au kupikiwa chakula, li ahli almayiti, kupewa wale watu wa marehemu. Watu watengeneze chakula li ahli almayiti, kwa ajili ya wafiwa. Leo tumegeuza sisi eh? Wafiwa wanatengeza chakula kwa ajili yetu sisi leo. Sanu taam, inasuniwa kupika chakula au kutengeneza chakula li ahli almayiti, kwa wale wafiwa, watu wa marehemu. Ushahidi wa hayo, an Abdullah bin Jaafar qala, kutoka kwa Abdullah bin Jaafar amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, isna'u li ahli Jaafar ta'aman, watengenezeeni watu wa Jaafar chakula alipokufa Jaafar eh? Kwa nini? Fa innahu, kwa sababu kad atahum, imewafika wao amru, jambo, yushghiluhum, ambalo linawashughulisha sana, ndio wana msiba kwao, wamepata jambo lenye kuwashughulisha. Nyinyi watakiwa mwape kula wao, sio nyinyi mwende mkale kwao. Rawahu Abu Daudi, hadithi pokea na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Tirmidhi na Tirmidhi. Wakala, na akasema hasanun sahihun, hadithi ni hasan tena ni sahihi. Wastahabba shari'u, imependezesha sheria au imesunia sheria hadha al-amal, kitendo hichi cha kwamba wafiwa wapewe kula wao, sio wao watoe kula kwa watu. Kwa nini? Liannahu min albirri, kwa sababu ni katika jambo jema, wa taqarrubi ila alahli waljiran, na vile vile ni kitendo ambacho kinamsogeza karibu mtu kwa jamaa zake na majirani zake. Utakapomfanyia hivyo jirani au jamaa yako kafiwa, ukaenda ukamfanyia, inakusogeza kuwa karibu zaidi. Qala Shafi'i, amesema Imam Shafi, wa ahabbu liqarabati au wa uhibbu, wasema mimi kama ni Shafi napenda liqarabati almayiti, kwa wale jamaa wa maiti, an ya'malu, watengeneze, li ahli almayiti, kwa wale wafiwa, fi yaumihim, kwa mchana wao hule, wa lailati, na usiku hule, taaman, wawatengenezee chakula, yushbi'uhum, ambacho kitawashibisha kabisa. Kwa nini? Akasema Imam Shafi, fa innahu sunnatun, kwa sababu ni sunna ya Mtume. Lakini pia wa fi'lu ahli alkhairi, na kitendo cha watu wa kheri hicho. Wastahabba alulamau, na wanependezesha wanawavuoni, alilhahu alaihim, yani muwashikilie hasa wafiwa, liyaakulu wale, Muwatengenezee alafu mkawang'ang'anie, jamani kuleni. Kwa nini? Lialla yadhafu, ili wasijidhoofika, bitarkihi, kwa kule kuwa chakula, istihyaun, kwa sababu ya kuona aibu, au lifarti jaz'i, au wakaacha kula kwa sababu ya mpapariko likawa limefurutu kwao papariko kwa sababu wamepigwa na msiba. Ndio maana nasema muwang'ang'anie, muwapelekee, ni muwashikilie mpaka wale, kwa sababu wanaweza wakaacha kula kwa sababu moja katika mbili. Nawezekana wasile wakajisikia aibu kwamba ndio mletea mie kula. Yaani ung'ang'ane we pale uhakikishe umempelekea nakala, asije akaacha kula kwa sababu ya haya, au asije akaacha kula kwa sababu ya jazi ya msiba, kwamba ndio umempa, umemshughulisha, umempeni sana, ikawe hana hamu ya kula kwa sababu ya msiba. We umbembeleze mpaka ale. Tuko jamani? Sisi tumegeuza. Ndio maana nimesema, na hata marehemu Sheikh alikuwa anakumbuka, aliwahi kusema maneno kama haya kwamba katika pahala sisi tulipomdharau Mtume, tumemdharau sehemu nyingi sana, lakini kwenye mazishi tumemdharau katika sehemu tuliyomdharau hakuna kuliko hizo sehemu. Yaani tumebadili katika mfumo karibu wote wa mazishi, tuna mifumo yetu, twazikana vyetu hizi. Leo baada ya kuwa wafiwa wapelekewe kula, wao ndio watupa kula sisi. Kuanzia siku ile mtagaiwa biskuti nyingi tu, maji mtapewa kama sio soda. Na siku ya tatu mtachezea biskuti nyingine kama si ubwabwa, tegemea na kila watu na mazingira yao. Naambiwa leo kuna tahatimu sijui. Na hizo siku tatu pia za pale mnapigwa ubwabwa vile vile. Mkirudi tumsibani kuna ubwabwa ushapikwa. Yaani wao wafiwa ndio wapika ubwabwa. Tumegeuza. Tumegeuza kabisa. Na kule kwenye msiba wa kina mama wanavaa mashungi na niqabu, tupo Tunafahamiana, soksi mikononi na miguuni, kwa kuwa nani? Kizuka. Sio mnifahamu? Kumbe hii sio sheria ya kizuka, hii ni sheria ya mwanamke muda wote avae hivi. Watu wanajua ile ni kizuka tu, akimaliza uzuka kavua, anatembea na kanga ya shingo basi. Ile sio sheria ya uzuka, ni sheria ya mwanamke kuvaa vile. Ila kipindi kile kalivyoona hatakiwi kujipamba. Lakini sisi tunaona kwamba kizuka ndio avae, ajisitiri, anapigwa guo jeupe kama bafuta hivi, kama maiti fulani hivi, hatoki ndani. Hakuna sheria kwamba asitoke ndani, aweza akatoka akaenda na peleka zake, lakini ajisitiri. Na yuko kujisitiri si kwa sababu ya sheria ya uzuka, ni sheria ya mwanamke wa Kiislamu. Kwa hiyo kwenye misiba hatutakiwi wale wafiwa wao kupika chakula kwa ajili ya wanaokuja. Wale wanaokuja ndio wao wawatayarishie kula wale. Kwa hiyo ikiwa sisi tunapokwenda pale, mfano hatuendi na kula, basi angalau kila mmoja akienda, huyu ana 200, huyu ana 500, huyu anampa, ndio kuandaa kula. Atatafuta kula mwenyewe. Lakini sana wewe usiende ng'ang'ana pale pale umpeleka 500 na wewe wasubiri pale pale, ndio umempa wewe 500 yako untoa, alafu wewe wala 2000. Maana untoa 1000 alafu nawe wasubiri pale pale cha mchana na asubuhi siku tatu. Sasa umewapa kula, wewe hicho ulichokula wewe hiyo 1000 yako vipi hiyo? Lakini ndio tushakuwa kama ni sheria. Mimi usije ukamseo kipiwa, mimi nikipiwa nala. Sikusudi hata kusoma. Kipiwa nakula. Lakini sivyo ilivyo. Mtume anawaambia watu wa Jaafar, anasema wapeni watu wa Jaafar chakula baada ya kufiliwa na baba yao Jaafar. Kwa sababu hao wamefikwa na jambo kipindi kile mtu haendi kazini ndio kafiliwa. Hata alikuwa msiuko kazini, bwana fulani mzee amekufa huko, ndio basi tena kaacha kazi huyo. Ndio maana utakuta sisi leo twalia sana. Hata ukimsomea aya usilie, untukuta sote, haujatukuta sote, unkuta peke yangu.
Afikiria mengi, afikiria na hilo deni baadaye kubwa la kuja kulipa. Kwa anasema ina maulama wamependekeza kwamba hawa bwana washikiliwe mpaka wahakikishe wamekula, wasije wakaacha kula kwa sababu ya haya au lifarat aljazai. Wakalu, na wakasema wanavyuoni, la yajuzu ittikhadhu ta'ami linnisa, haitofaa kuwapa chakula wanawake, idha kunna, pale itakapokuwa wanawake hao yanhana, wanaomboleza, kazi wakaa pale waomboleza, nyewe ndio mwawapikia chakula. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu ukiwapa kula, i'anatu lahunna, inakuwa unawasaidia wao ala maasiya. Kwa watu wankusanyika tu siku tatu, kazi yao waomboleza tu, walia tu, wakifanyaje? Wewe hawa hawafai kula bwana, waache wakae na njaa, wataondoka hawa. Lakini kitendo cha kuwapikia mkiwapa, ina maana mwawasaidia kufanya maovu yao wazidi kuyafanya. Haitofaa kuwapa chakula wale. Wattafaka al-aimma, na wameafikiana maulama wote ala anna ala karahati san'i, kwamba kuna chukizo sanu kutengeneza chakula ahlul mayiti, yani watu wa maiti kutengeneza taama chakula linnasi, yani wao ndo wawapikia watu. Yajtamauna alai, watu wakuja kusanyika pale, wao ndo wawapikia. Hii bwana wanasema makuruhu, haitakiwi kabisa. Na wengine wapika uji, kifika hapa lazima munywe uji eh? Na watu na mamila zao, wengine lazima kuna jungu la uji lipikwe. Hili jambo maulama wamelichukiza sana, karahata sana ahli almayiti taama, umakuruhu wa kutengeneza watu wa maiti chakula linnasi, kuwatengenezea watu yajtamiuna ale ambao wanakuja kukusanyika pale. Hii imekuwa ni makuruhu. Kwa nini? Lima fi dhalika, kutokana na kinachopatikana kwenye hilo, min ziyadati almusibati alayhim, mwawazidishia msiba kwao, wa shughlan lahum, na unawashughulisha wao, ila shughulihim, pamoja na shughuli zao walizonazo. Lakini pia watashabuhan, na pia inakuwa kitendo hilo watu wanajishabihisha bisani ahli jahiliya, na vitendo vya watu wa kijahili. Kwa hiyo haifai kufanya hivyo, kwamba wao ndio wakae pale wapika chakula kwa watu wanaokuja. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Jariri, kwa ushahidi wa hadithi ya bwana Jariri kala amesema, kunna, tulikuwa sisi, na utu, tulikuwa tunahesabu al-ijtima, kule kukusanyika watu, ila ahli almayiti, kwa watu wa marehemu, wa saniyatu taama, halafu wakatengeneza chakula wale watu, baada dafnihi, baada ya kushazikwa maiti. Tulikuwa tunahesabu hii minan niyaha, hii ni katika kuomboleza, hii minan niyaha, yani watu weshazika, halafu watu wakaenda wakajikusanya pale, tuko pamoja eh? Halafu watu wa marehemu wapika chakula kwa ajili, asema hii si tulikuwa tunahesabu huku ni kuomboleza. Kama ni kuomboleza tumpita punde hivi. Anasema haifai watu kuwapa chakula ambao wamekaa kazi yao kuomboleza, wakatafute kazi wakafanye. Tuko jamani? Ndio maana kuna watu bwana wasifiwa kwenye jamii, lakini kumbe maskini hatujui tu. Kuna watu bwana hawakosi msiba tena, hata kama haujamhusu vizuri, siku tatu zote, kama kuna nne basi atakaa yeye. Ashapiga bajeti shehe, siku tatu nne, yeye hapiki tena kwake bwana. Wewe kwa siku watumia bei gani? Sasa anapiga hesabu, kukishadondoka anakuja kujitia kulia uongo, kumbe afu anasema hapa nishapata kufanya bajeti yangu siku tatu sipiki. Hapa patakuwa panalewa chai, panaliwa cha mchana na cha usiku. Basi yuko pale pale, watu wasema mashallah, kaja kushirikiana na sisi kwenye msiba, kaja kukutieni hasara kwenye msiba. Kwani kuja akawapa pole alafu akaenda zake akanywa chai kwake hawezi. Tuko pamoja eh? Akaja akakaa pale, ikifika mchana akaenda akala kwake hawezi. Pale ibakie wale wa mbali, wale ni lazima, sheria inaruhusu kwamba mtu haiwezekani katoka Dar es Salaam katoka Pemba umwambie bwana mkubwa, hapa bwana ukishazika utafute pala wende, endea wapi huyu? Wale sheria inaruhusu.
Lakini wewe msiba uko hapo, nyumba hii hapo, pengine hata uko sijui Magogoni. We Magogoni na hapa leo unakwenda kukaa pale, wachukua mkeka wako na mto na chandarua. Asema mnawazidishia msiba watu. Na ndiyo maana wengine shekhe walia hawanyamaziki. Kila ukimpiga aya shekhe nyamaza, yametukuta sote, hajatukuta sote, ndio hatima ya Mungu. Hii nyingine si hatima ya Mungu, nyingine hatima yenu nyie. Pande pale watu wanakaa jamvi sasa. Ehe, jamani sasa jamvi. Wanaita wengine jamvi, wanavyoita wenyewe. Wengine sijui wanasema sijui nini, sijui. Baraza sijui la wakilishi linakuwa. Panaanza kupigwa hesabu. Ehe. Mchele siku tatu tutakuweko hapo. Kwanza leo tumetumia mchele, tumepikisha kule wapi kule? 800,000 weka hapo. Alafu na kesho na kesho kutwa haya tutumia maharage. Haya mchele kipolo kimoja cha kilo 50 weka. Pakipigwa bajeti pale kuna milioni 2. Hizi ndio watu wengine wanalia hawanyamazi. Alafu mnaanza ehe, matumbo mangapi hapo? Tumbo liko moja tu. Haya, tumbo la nani nani sijui, tumbo la nani nani, we tumbo gani 500,000, na we tumbo gani 500,000, na we hivi na hivi. Shehe, shida hiyo. Twajipa hasara ambazo wala si za msingi kabisa, hazina sababu, hazina sababu kabisa. Pale wengebakia wale waliokuja kutoka mbali, wala hazifiki hizo milioni kadhaa, hazifiki kabisa. Halafu wele wako sasa usende ukazitoa hizo, naomba tumbo fulani ninajitenga, hawa bana mambo yao na wao, na sisi tuwaachie wenyewe. Watu wafika kususana, wayataalamuna ma yadhuruhum wala yanfa'uhum. Kwa hiyo nasema wao walikuwa wanahesabu watu kujikusanya baada ya kushakuzika, wakakaa pahala watu wakipikiwa, asema tukihesabu sisi kwamba hii ni katika kuomboleza. Wadhahaba baadhi ulamai, na wamekwenda kusema baadhi ya maulama wengine ila tahrimi kabisa. Hao wamesema makruhu, si ndio? Maulama wengine wanasema si makruhu, ni haramu kabisa kufanya hivyo. Qala Ibn Qudama, amesema mwana wa chuoni Ibn Qudama anasema fa inda'atil haja, kama shida itapelekea kwamba watu wapikiwe, ila dhalika, kufanya hivyo kupikia watu, jaza, tajuzu. Si kwamba ndio inaharamika moja kwa moja jamani, eh? Sema kama itapelekea haja kwamba kuna watu lazima haja watu, lazima papikwe, jaza, itajuzu. Kivipi? Fa innahu, kwa sababu rubama, yawezekana jaahum, wakaja watu, man yahdhuru mayitahum, ambao wamekuja kuhudhuria kwa maiti wao, minal qura, wakawa wametoka kwenye vijiji huko, vijijini huko, wal amakinil baida, na sehemu za mbali wamekuja, wayabitu indahum, na watalala pale. Sasa hawawezi kurudi hawa hapa, ina maana kuna haja hawa, kuna ulazima kufanyeje, wakupikiwa. Wala yumkinuhum, na hakuna uwezekano kwao, ila an yudhayifuhu, lazima hawa wawapokee kama ni wageni, hawawezi wafukuza. Ndio weshakuja watu, washapanda meli, weshakuja, ndio utaambia bwana mkubwa, leo meli ipo, rudini. Hapa ishalazimika, we lazima ni dhaifu wako tu wapokee kama ni wageni, bila shaka utabidi wapikie. Lakini iwe hawa na hawa na wao, kama ingekuwa twafuata ile suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa sisi twawasaidia wafiwa chakula, basi pia isingekuwa mzigo kwao, pia kingekuwa kile tunachowasaidia kingemsaidia yule mwenyeji na wageni wake wanaokuja. Kwa hiyo tusio na msimamo ikazidi sana mpaka ukafukuza watu wote, eh? Tuonekana wa ajabu kweli kweli, na pia itakuwa hiyo dini pia umeipita upande nayo. Ni ukimaliza kuzika pale mnauliza, unaanza kukamata kwaje, haya vipi wewe leo wala la? Ndoka bwana. Sivyo.
Kama msimamo unao, wale wa karibu unaweza wakaambia bwana mkubwa, na taimu ya kula bwana, nyie msije bwana, twakaa na wageni wetu, lakini utaonekana wa ajabu. Manake leo yale mambo muhimu shekhe, sisi hatuyaoni muhimu. Ndio kama twaona muhimu sana sisi watu wa marehemu kununua nini katuni za biskuti pengine 10, tuko pamoja eh? Pesa kadhaa wakawapa waliokuja. Jamani, jamani, tutafahamu dini lini? Kama ndiyo kweli nyinyi kuna hii thamani mnataka muitoe, kwa nini hii badala ya kuinunulia biskuti mungekwenda kununulia kitu kilichokuwa cha sadaka jaria kwa ajili ya maiti? Ingekuwa bora kuliko kuwapa watu biskuti wakamung'unya. Ikiwa kwamba nyinyi mtatumia sijui katuni 10 pamoja sijui na chupa za maji kadhaa, pengine mkipiga hesabu ni 300,000, fanya mfano na zazidi hapo kwa mfano, hizi 300,000 mngezichukua mkazipeleka msikitini au mkazipeleka madrasa au mkazipeleka pahala panachimbuliwa kisima, zikenda zikaingia pale kwa ajili ya huyo, basi ingekuwa ni aula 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 kuliko kuwagawia biskuti watu wakala. Pale mkigaa biskuti, kama marehemu atapata sawa, si tukishamung'unya biskuti tukishashukuru sawa, atapata, si ndio? Lakini imeishia pale. Lakini wewe utakapoipeleka kwenye madrasa au kwenye msikiti ambao wajengwa, yeye ataendelea kupata thawabu kuanzia tokea siku hile, kama si kama mpaka ila yaumil qiyama. Haya hatuyaoni muhimu sisi, tunaona muhimu kula tu, papigwe hapo biriani watu wale, wambia leo 40 bwana, watoto wajua kwamba kuna 40. Basi si 40 tu, mpaka 50 zipo. Na huwezi ukawaelewesha watu wakakuelewa katika hilo. Jawazu idadi alkafni walqabri. Sasa anasema inajuzu kuandaa sanda mwenyewe na kaburi lako kabla almauti. Inafaa kuandaa kutayarisha sanda yako mwenyewe na kaburi ukaliandaa kabla hujafa, yajuzu. Lakini sisi leo kwa sababu tunapenda kuishi, unaona kenda nikitafuta sana nikajiwekea, si ndo najiapiza kufa tena tena na kaburi pia niandae kabisa. Inajuzu. Tena shekhi wangu, kwa kipindi chetu cha sasa, yani yajuzu zaidi mimi nataka kusema kuliko kipindi cha nyuma kilichopita, kwa sababu ya ule utaratibu wetu tuliokiuka suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maiti kikawaida hatakiwi kuchangiwa sanda, tufahamiana eh? Kisheria maiti hatakiwi kuchangiwa sanda, na sio sanda tu, vile vizikwa vyote kisheria hatakiwi, atakiwa ajizike mwenyewe. Lakini leo tutachangishana tena, baya zaidi, mpaka wale ambao pengine wala hawahusiki na marehemu wamekuja msibani, basi kofia itatembezwa huko. Tupo eh? Sina maana kwamba ni haramu, tushaona kwamba inapaswa wale kuwasaidia nani marehemu, lakini je, kile kinachochangwa usije ukashangaa pia kikanunuliwa sanda yako au ndio ikalipiwa sanda yako wewe, na vizikwa vyote vikatoka kwenye zile pesa ambazo watu wamekuja kuchangia. Hii si kitu kinachokubalika katika Uislamu. Kama itakubalika mimbabi dharura, iwe kwamba tena hakuna wale wakichanga wachange kula tu, tuko pamoja eh? Wachange nini? Kula, lakini si vizikwa. Vizikwa unatakiwa ujizike mwenyewe. Sasa utakapoandaa sanda yako kabisa, utaepusha kuja kuchangiwa sanda. Jamani, maiti anajisikia idhlali kweli kweli, ibakie ndo basi kesha kufa tu, ingepata uwezo wa kunyanyuka akaja juu duniani, shekhe wangu, nguo zenu ingekupeni wenyewe. Anasumbuka sana mpaka nguo basi, kitambaa ambacho pengine thamani yake hata haifiki hata 20,000.
Kama yafika ni 20 au 30, na uwezo si kwamba mwenyewe hana, kaacha vitu, tunachangishana. Kwa hiyo kuepuka hili, we ukijiwekea sanda yako kabisa, utakuwa umejiepusha kuchangiwa changiwa sanda na kuja kusikitika kaburini kwako, ukabakia wanyongeka na hakuna tena wa kukusikia. Wa kukusikia hayupo, labda itokezee Allah akupe hidaya, na hii si sana. Wapo ambao wasikitika mpaka wanakwenda katika ndoto kwa watu wao. Saa nyingine unakuja kumuona maiti wako kakujia amevaa nguo mbovu, tuko pamoja, halafu amekuja mnyonge. Uende usitafute tafsiri we, nguo mbovu maana yake mmempa sanda, mmemchangia, wakati mwenyewe pengine ana sanda yake. Sasa pengine maiti kaja hivyo tena tena, na huyu aliyejiwa awe ni mtu mshughulikiaji, apite kuuliza na huku na huku mpaka aambiwe ende akalipe. Hiyo ni nadra, usisubiri mpaka yatokee hayo, haiwezi kutokea kwa kila mtu. Inafaa kujiandalia sanda yako. Wazee wetu walikuwa wanajiandalia sanda, ila wao walikuwa wakijiandalia sanda kwa utaratibu huu, walikuwa hawanunui kitambaa. Tuko pamoja eh? Wengine anakuambia kwa mfano kina mama zetu waliotangulia huko nyuma, utamkuta mtu ana hirini yake ya dhahabu au kidani chake au pete yake, anawaambia watu, jamani, hii ndiyo nini sanda yangu. Wakifanya hivyo mpaka mkeka mwingine anasema jamani, mkeka wangu huu. Walikuwa na akili sana wale. Sisi twajifanya tuna akili, kumbe hamna kitu, sifuri. Kwa ina maana yule watu wanapozika watatoa pesa zao wakanunue visanda, wakanunue vinavyopaswa, lakini wakishamaliza wanakwenda kuuza kile, wanajilipa pesa zao. Pale maiti kajizika mwenyewe. Lakini leo wewe kama utakuwa ni mwana ni mfiwa, ukaling'ang'ania hili, utaonekanwa mwanga, huna huruma, huna imani ya maiti wako. Hebu kwa mfano tuchukulie mfano, mtu kafiliwa na mama yake, na mama kaacha vidani vyake anavyo, pengine anayo herini yake ya dhahabu, tuko pamoja eh? Halafu we pengine ukawa ni mtoto wa huyo mama, kwa kuwa maziko yataka haraka haraka, hutokwenda kwenda ukaenda ukanadisha dhahabu. Wewe pesa unayo utasimamia, halafu uje useme jamani, ikauzwe mpewe pesa zangu. Utaonekana vipi? Utaonekana mwanga, anadai ndio nini bwana? Hata baada ya kuna kasimama, hata hana haya, asema alipwe pesa yake. Utaonekana wa ajabu wewe. Kumbe wala si wa ajabu, lakini ndio wale waliosema Mtume, bada alislam gharib wa sayaudu gharib kama bada, tuba lilghuraba. Anasema furaha na bishara njema kwa wale watakaoonekana wageni katika dini, wataonekana wa ajabu. Ndio akina huyu ataonekana wa ajabu, kumbe yuko kwenye sheria. Kwa hiyo inajuzu kujiandalia sana na kaburi kabla almaut. Sasa hili kaburi kidogo kuna khilafu, wengine kidogo wameona tayari kabla almauti. Qala al-Bukhari, amesema Imam Bukhari katika kitabu chake ameweka mlango mzima akasema hivi, babu, mlango huu man istaadda alkafna, utazungumzia kwa yule mwenye kujiandalia sanda fi zamani nabii, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, falan yunkar alayhi, na walijiandalia sanda na Mtume hakuwakataza, hakuwakemea. Asema waruya, ikapokelewa an Sahali, kutoka kwa Sahali radhiyallahu anhu, anna mra'atan, kwamba kuna mama mmoja, jaat nabiya sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume rehema na yake, biburdatin, amekuja na guo mansujatin, limefumwa, fiha, ndani yake, hashiyatiha, kwenye zile pembe zake nne, limefumwa mle kwenye pembe. Bwana Sahali aliposimulia mpaka hapa, akawauliza wanaowasimulia, atadruna mal burda, Mnajua nini burda? Nimesema kaja na burda. Burda mnajua nini? Kalu, wakasema shamla. Shamla, burda ni shamla, ni guo moja refu refu hivi. Kala naam, akasema ndio. Qalat, huyu mama alipokuja akasema nasajtuha biyadayya, nimelifuma kwa mikono yangu mwenyewe miwili. Fajiitu, nimekuja nalo hapa kwa mtume, liaksuha, ili nimpe mtume nimgawie yeye. Tuko pamoja? Basi fa akhadhaha, mtume akalichukua lile nabii lile guo, muhtajan ilaiha, akiwa analihitajia, maana ni zuri. Fakharaja ilaina, anasema bwana Sal alipopewa akatoka nalo kwetu, kalipiga kalivaa kama ni seruni, kapiga msuli. Wa innaha izarahu, na ufupi hilo likawa kama ni izari yake, ni msuli wake. Basi alipotoka kuja nalo kwetu, fahasanaha fulanu, kuna bwana fulani akaanza kulipenda, akaanza nzuri hilo, yani akaanza kuliomba kiishara, maana kuna watu waomba kiishara. Anaanza mtu, sheikh, umenunua wapi? Sasa nikiona kununua na wewe vipi? Kumbe aliomba tu, mimi kama hili nikilipata, akuomba ujanja, basi chukua hili. Kwa anasema kuna fulani bwana fulani akaanza kulipenda naye, fahasanaha fulanu, fakala, akasema iksiniha, anamwambia yule mama nipe mie, ma ahsanaha, ni nzuri sana ile nguo. Qala alqaum, watu wakamwambia alikuwa ma ahsant, bwana wewe halijakupendeza, halijakupendeza kabisa, wala si zuri. Kwa nini? Labisa nabii, ili nguo kalivaa mtume, wewe wataka upewe wakati mtume kesha kwa mtume, uzuri huo ukoaje? Tena muhtaja na ila mtume kalivaa akiwa mwenyewe analihitaji, wasema upewe wewe, yawaje mambo kama hayo? Hapo hakuna uzuri. Tuko pamoja? Thumma saaltuhu, anasema kisha nikaliomba mie. Sahali sema na mimi nikaomba mimi, kumuomba mtume sasa, si ndo kapewa? Anasema wa alimtu, na mimi niliomba nikiwa najua annahu, kwamba mtume la yaruddu, mtume kawaida ukimuomba hakurejeshi, hana tabia kumuomba kitu hata kama anakihitaji yeye hukupa tu. Unajua nikimuomba jamani ipo. Qala, akasema inni wallahi, hakika mimi nakuwapia na Allah, ma saaltuhu, sikuliomba guo hili lialbisaha, kwa ajili ya kwenda kulivaa, la, lakini innama, si vinginevyo, saaltuhu, nimeliomba litakuna kafni, ili nikaliweke kwa ajili ya sanda yangu. Tumekeshalivaa bwana, iwe sanda yangu. Kala Sahal, akasema Sahal, fakana kafnuhu, basi likawa ndio sanda yake kweli. Maana mtume kawaida ukiomba akampa. Kwa tayari, na maana jamaa kaliomba guo akaliandaa kwamba ni sanda yake tayari, kuonyesha kwamba inafaa kuandaa nini sanda hata kama hujafa. Qala alhafidhu, akasema hafidhu muallakan, katika hali ya kuitolea taaliki sherehe, ala tarjuma, kwenye ile mlango wa tarjuma, maelezo yake, kichwa cha habari. Akasema wa innama, hakika si vinginevyo, qayyada, amefungia, ametia takyidi, ay al-Bukhari, yani Imam Bukhari, tarjuma, ameweka tarjuma, kichwa cha habari, bidhalika, kwa kile tulichokisoma kwamba babu man istaadda al-kafna fi zamani nabii, ameweka kichwa cha habari kile, ayani bikaulihi, kwenye ile kauli yake aliposema falam yunkar, kwamba hakukatazwa yule aliyefanya hivyo. Kwa lengo gani? Na maana yake hiyo liushira, ili linaashiria ila anna al-inkar, kwamba kule kukatazwa alladhi wakaa min ashaba, kulikotokea kwa sababu ile akamwona wewe si zuri. Si alikatazwa yule mmoja, alikatazwa kana ala sahabi, ni kwa ajili ya yule sahaba, fi talabil burda, alipolitaka lile guo yeye kama alikatazwa kuliomba yeye kwa ajili ya kwamba mtume keshalivaa kwenda kulivaa tu, lakini halikuja katazwa kwa yule aliyetaka kulifanya sana. Falamma akhbarahum biudhrihi, alipowaeleza udhuru wake kwamba jamani, yeye mimi nalitaka hili kwa ajili ya sanda, lam yunkaru dhalika, hawakumkatazalia tena alaihi. Sasa hiyo fayustafadu minhu, inafidisha maana yake jawazi tahsili Kwamba inajuzu mtu kutafuta kile ambacho la budda minhu, ambacho hakuna budi lazima kipatikane, lilmayiti, kwa maiti. Kama nini? Min kafni, kama vile sanda, wa nahuhu, na mengineyo, fi hali hayatihi, kuyatafuta hayo katika hali ya uhai wake. Swali, wa hal yulhaqu bidhalika hufratul qabri? Muda. Je, inaambatanishwa hapo pia kuchimbua kaburi nayo yaingia kuandaa kwamba mtu pia aweza jichimbulia kaburi kabisa? Tuadhini kwanza. Anasema wa hal yaltahiqu bidhalika, je, linaweza kuhusishwa hilo na hafrul qabri, na kuchimbua kaburi nalo pia inahusishwa? Kama tumeona kuhusu sanda, sawa, imefaa. Je, hii ya kwamba sanda imefaa, hili linaweza kuhusishwa na kuchimbua kaburi, kwamba pia inafaa mtu kujichimbulia kaburi kabisa? Thumma qala, kisha akasema, qala Ibn Battali, amesema Ibn Battali, fihi, katika haya jawazu, inaonyesha kwamba inajuzu idadu shay'in, kuandaa chochote kabla wakati alhaja ilayhi, kukiandaa kabla wakati wa haja haijafika, chochote kukiandaa kabisa inafaa. Chochote kile ambacho we kinahitajika kabla ukakiandaa kabisa, sio unajiwekea matumizi bwana, hii naweka hakiba yangu nkija nkiumwa, au sio? Hujaumwa hakijahitajika, lakini inafaa kuweka kabisa. Hii naweka kwa ajili ya mtoto wangu kwamba akija akioa, waanza kuweka kabisa, si ndio? Kabla waktul haja, ikifika waktul haja unatumia. Anasema inafaa kuandaa chochote ambacho kitahitajika kabla haujafika muda wa kuhitajika. Ibn Battali huyo anasema. Qala, akasema wakad hafara jamaatu, na tayari walichimbua kundi minasalihina, la watu wema, kuburahum, walichimbua makaburi yao kabla almauti, wapo walifanya hivyo. Wataaqabahu Zainu, lakini akafuatisha bwana Zainu bin al-Muniri akasema hivi, yeye akapinga kidogo, akasema bi anna dhalika, kwamba jambo hilo la kujichimbulia makaburi lam yaka min ahadin min sahaba, halikutokea kwa yoyote katika sahaba. Sawa, maulama walikuja fanya huko wakiwemo, lakini kwa masahaba hawakutokea sahaba alijichimbulia kaburi. Tuko pamoja? Lakini wapo katika waja wema walifanya hivyo. Qala, akasema walau kana mustahabban, lau ingekuwa inasuniwa, la kathura fihi, basi ingekithirika hilo kulisikia kwa masahaba, wengejichimbulia wengi makaburi. Lakini kwa kuwa kwa masahaba hawakufanya hivyo, basi anavyoona yeye Ibn al-Muniri kwamba mambo ya kaburi kujichimbulia hayajafaa. Tuko pamoja? Wakala al-Aini, na bwana Aini akasema la yalzimu, yeye naye akaja kampinga huyu aliyekuja kusema haifai kwa sababu masahaba hawakufanya. Akasema la yalzimu min adami ukui, hailazimishi kule kutokea jambo hilo min ahadi min sahaba, kwa yoyote katika masahaba, hailazimishi adami jawazi, kwamba isijuzu kwa sababu masahaba hawakujichimbulia makaburi. Yawezekana masahaba wakahakujichimbulia makaburi, lakini ikajuzu wengine kujichimbulia. Kwa nini? Bwana huyu anasema lianna, kwa sababu ma raahu almuslimuna hasanan. Yeye ana kanuni yake hii ambayo kanuni kwa kweli kwenye mapito hayakupita vizuri, lakini watu huitumia kanuni hii kwa sababu anasema ma raahu almuslimuna hasana, kile ambacho Waislamu wakiona kizuri, fahuwa inda Allahi hasanun, basi kwa Allah pia nkizuri. Hoja yake eh? Na watu wengi waitumia hii kanuni, lakini kanuni hii kwa kweli jamani haikupita. So kwamba wanachokiona watu nkizuri na kwa Mungu kizuri, tunaelewana. Lakini pia yeye anaposema maneno haya hakusudii wale waliotuzumia kanuni, hawaikusudii kama vile tunavyokusudia sisi. Si twaikusudia kwamba watu wanachokiona kizuri kwa Mungu pia kizuri, Lakini wenyewe wanapoitumia hawamaanishi hicho, wanakuwa hawana itlaq, wanakuwa wana takyidi, wamefungamanisha kwamba wanachokiona watu mkizuri, hawakusudi watu wote, yani ni maulamaa wale mujtahidina, ndio watu wenye kwamba maulamaa mujtahidina kama watafanya ijtihadi kwa yale mambo ambayo yafaa kufanya ijtihadi, wakaona kuna uzuri wa kufanya hili, basi ni hasan. Sio hata na mie na wewe tukiona zuri, asi hata kuzini tuweza ona uzuri, au sio? Na kwa Allah kiwe kizuri. Si hata kulewa sababu bwana kuuza pombe ni kuzuri, tuweza ona kuzuri, na kwa Allah kuwe kuzuri. Lakini yeye kaleta hiyo hoja. Wala siyama, akasema khasa khasa, idha fa'alahu qaumun min alulama alakhyar, ikiwa jambo hilo lishafanywa qaumu na watu min alulama, ambao katika wanawavuoni tena alakhyari, wanawavuoni waliokuwa bora kabisa, basi litafaa. Qala Ahmad, akasema Imamu Ahmad, la ba'sa, hakuna ubaya, hakuna dhambi, an yashtari ar-rajulu, kujinunulia mtu maudhi'a qabrihi, sehemu ya kaburi lake, akanunua, bwana niuzie hichi kipande hichi hapa cha shamba, nataka nije nizikwe hapa mimi. Kama maandalizi kama hayo haina shida. Na ndio watu wananunua hiyo, wanatumia sana tu. Kuna watu wanajinunulia shamba, nakwambia sisi familia yetu tutazikana hapa, ndio washaandaa huko vile vile nako. Kwa maandalizi haya hayana tatizo jamani, eh? Ile ikhtilafu iko kwenye ile kujichimbulia kabisa, lakini pia maulama wengine wafanyaje, wamelijuzisha. Lakini suala la kuandaa sehemu kwa ajili ya kuzikiwa wewe au watu wako, Imamu Ahmad anasema hilo jambo halina shida. Wayusi an yudfana fi, halafu baada ya kushakununua akahusia kwamba jamani, nikifa nizikwe hapa niliponunua. Waruya an Uthmani, na hiyo imepokelewa kutoka kwa Sayyidina Uthmani wa Aisha na mama Aisha wa Umar pia bin Abdul Azizi radhiallahu anhum, annahum, kwamba wao faalu dhalika, walifanya hilo, wakanunua maeneo kwa ajili ya kuja kuzikana wao. Tuko pamoja? Istihbabu talabu almauti fi ahadi alharamaini au istihbabu, inasuniwa talabul mauti, yani mtu kuomba kufa, fi ahadi alharamaini, katika moja ya haram mbili za. Inasuniwa mtu kuomba kufa katika sehemu moja katika haram mbili, yani haram Maka au haramu Madina. Yani ukaomba Allah nijalie mimi nifie Maka au nifie Madina. Tuko pamoja? Hiyo inasuniwa, haikatazwi. Ile sehemu shekhe, ukifia kule shekhe, mashallah. Yustahabu, inasuniwa talabul mauti, yani mtu kuomba kufa fi ahadi alharamaini, afie moja katika haram mbili. Haram mbili zipi? Alharamu maki, yani haram ya Maka, walharamu almadani, na haram ya Madina. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu al-Bukhari, kwa kilichopokewa na Imam Bukhari, an Hafsa, kutoka kwa mama Hafsa radhiyallahu anha, anna Umar radhiyallahu anhu, Umar Allah mridhie, kala alisema, Allahumma, aliomba akasema, ee Mola wangu, irzuquni shahadata, niruzuku shahada, fi sabilika, katika dini yako, lakini waj'al mauti, yafanye kifo changu, fi baladi rasulika, nifie kwenye huu mji wa mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Sema fakultu, aliposema nikasema, anna hadha, itapatikana wapi hii kwamba wewe unaomba ufie pale, wapi hii inapatikana? Fakala, akasema, ya atini bihi lahu, Allah ataniletea mauti hayo kwenye maeneo hayo insha Allah, kipenda Allah. Warawa Tabarani, akapokea Imam Tabarani an Jabiri, kutoka kwa Jabiri, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehma na amani pia amesema, mtume kasema, man mata, yoyote atakayekufa, fi ahadi alharamaini, katika moja ya haram mbili hizi akafia huko, buitha aminan yaum alqiyama, atafufuliwa akiwa na amani siku ya Kiyama. Awe ni Muislamu lakini.
Wafihi, lakini katika hadithi hii Musa bin Abdurrahman, kuna bwana mmoja aitwa Musa bin Abdurrahman. Huyu bwana dhakara Ibn Hibbani fi Thiqat, Ibn Hibbani kamtaja katika watu waaminifu. Wa Abdullah bin Muammali, lakini Abdullah bin Muammali dhaafahu, yeye amemdhaifisha. Ahmad yeye wathaqahu Ibn Hibban, amemfanya kuwa ni thika Ibn Hibban. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuhusiana na huyu rawi, kuna wengine wamemuona mdhaifu, mwingine amesema ni mtu ambaye muaminifu tu. Kuna khilafu katika maulama, lakini pamoja na yote kwamba inaonyesha inasuniwa watu kuomba hicho kitu, kufia sehemu zile kuna hawasi yake maalum. Mautul fajaa, kifo cha ghafla. Na hivi leo vimezegaa viko vingi hivi. Mautul fajaa, kifo cha ghafla. Mtu mmepishana sasa hivi hapo sokoni, mmesalimiana dakika 5 ashakufa yule. Wewe unakataa. Ndiye yeye au mwingine? Kwani unashangaa nini? Hivyo hakilete barua. Mautul fajaa inakuwaje mauti ya ghafla? Rawa Abu Daudi, amepokea Abu Daudi an Ubaidi, kutoka bwana Ubaidi bin Khalid Sulami, Ubaidi Sulami anasema rajulun min ashabi nabi. Huyu Ubaidi bin Khalid Sulami ni kijana katika masahaba Mtume. Qala, amesema hivi, qala Murratun, alisema bwana Murra, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala Murra, kisha akasema bwana Murra hivi, an Ubaidi, kutoka kwa Ubaidi amepata maneno, qala, akasema mautul fajaa, hichi kifo cha ghafla hichi, akhadhat asifun, hichi kinaleta masikitiko sana. Kifo cha ghafla akhadhat asifu, kinaleta masikitiko sana, yani si kizuri kwa ufupi. Na wengine wanaomba, lakini wanapoomba mara nyingi wanakushakutana na shida fulani, anajua mie wauguzi sina, najua hawana habari na yeye hata siku moja, basi anasema Mwenyezi Mungu wala usiniumishe, usiniweke kitandani, mimi niondoshe tu ku, lakini si kizuri, kinaleta masikitiko. Wakad ruwiya hadha hadithi, imepokewa hadithi hii min hadithi Abdullah, kutoka hadithi Abdullah bin Mas'ud wa Anas pia bin Malik na Abi Huraira na Aisha pia. Wa fi kulli minha maqal, lakini katika wote waliosimulia kuna maneno yazungumza kuhusiana na usahihi wa hadithi. Wakala al-Azdi, akasema bwana Azdi, walihadha hadith, anasema kwa hadithi hii turkun, ina njia nyingi imekuja, walaisa fiha sahihu, na njia zote hizo hakuna sahihi ani nabii sallam. Wa hadithu Ubaidi, na hadithi ya bwana Ubaidi hadha hii alladhi akhrajahu Abu Daudi, ambayo imetoka Abu Daudi, rijalu isnaduhu thiqatu, vijana wa sanadi yake ni waaminifu. Walwaqfu fihi, na ile kuwa hadithi ni maukufu imesita kwao, hii la yuatharu, haileti taathira yote, kwa sababu fa inna mithlahu la yu'khadhu birra'i, kwa sababu mfano wa jambo kama hili la kuzungumza kwamba kifo cha ghafla kinaleta masikitiko, jambo kama hili la yukhadhu birra'i, haliwezi kutolewa mtu kwa sababu ya rai yake tu akasema hivyo. Fakaifa, tena itakuwaje? Wakad asnadahu rawi Murra, wakati pia kaliegemeza riwaya hiyo msimulizi wetu kaiegemeza kwa bwana Murra, kwa kuonyesha kwamba ni maneno ya sahaba na sahaba hawezi kujisemea mwenyewe. Kuna namba hapa nyuma tumeiacha kuisoma aliposema mautul fajaa, sawa, namba 4 ile mautul faja'atu akhirun asifi, tunakumbuka, tunaiona hiyo, tupo jamani. Namba 4 anasema asif, maana yake ghadban, asema kinaleta hasira, kifo cha ghafla kinaleta hasira. Kwa nini? Wa innama kana mautul faja'atu, imekuwa kifo cha ghafla yukrihuhu nnasu, watu wanakichukia, kinawakasirisha. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu kifo cha ghafla yafutu thawabu almaradhi, kifo cha ghafla kinakosesha thawabu za ugonjwa. Kule kuumwa kwanza kuna thawabu kwenye kuumwa, unapata kufutiwa futiwa baadhi ya makosa. Sasa ukifa ghafla, ina maana haya atakuwa umekosa, hukupata kupunguza hata kidogo. Raha yaje maradhi, japo usikae sana tupo lakini uumwe, alafu kwenye kuumwa kule usije ukakufuru, unafutiwa dhambi, unapata thawabu. Sasa ya ghafla ghafla itakuwa imekukosesha hichi haya mambo, ndio maana watu wanakichukia. Linakukosesha thawabu za maradhi, alladhi, maradhi ambayo yukaffiru Maradhi yanafuta dhambi, wal istidadi bitauba. Alafu pia isitoshe kwenye maradhi mtu pia anapata kujiandaa kutubia, wal amali sana, kufanya mema. Maana unapoumwa saa nyingine unaanza kuwa mwenyewe unajihesabu, sema nanyanyuka mimi ugonjwa huu tupo, unaanza kutubia tubia. Sasa ghafla ghafla inakuwa yote hayo wakosa. Tuko pamoja jamani eh? Inshallah, wallahu aalam. Tuwekeni hapo. Kama kuna swali tuulize.
Mimi na swali moja.
Naam.
Kama jamii yetu sasa hivi ishazoea hili jambo la kuwa pakikuliwa wao wapikiwe, tufanye vipi mpaka
Upige. Cha kufanya upige tu. Ilitoa mpunga upige. Alafu la kufanya tuwafahamishe, tuendelee kuwafahamisha na kuwaelimisha kidogo kidogo, hasa kheri eh? Yaani sisi la kufanya kila ambapo sheria inavurugwa ya dini, basi sisi kinachotupasa kufanya ni kuelimisha, kwa sababu wengi maskini hawajui walifanyalo. Wengine ukiwaelimisha wanaelewa. Wengine tena wafanya wanajua kwa sababu nishakuwa kama uraibu wao, au huna la kuambia, wanakwambia piga huwa garagaza. Utajua alikuwepo shekhe fulani hapa, hajasema, wasema wewe unasoma wapi wewe? Na ukitizama kweli huna ulipokwenda kusoma. Huyo shekhe fulani aliyokuwepo kasoma Madina, kasoma Maka, kasoma Misri, kasoma wewe, hata uliposoma hujulikani, utafuatwa nini wewe?
Nimeshaambiwa, lakini hakunisema
Kwa hiyo sisi kinachotupaswa ni kuelimisha jamii. Jamii kusema ukweli, hata kama tukiwa twaona kama jamii kwamba ina dini, lakini dini iliyopo jamii kweli, wengi wanapenda dini sasa hivi, lakini wengi wanaipenda dini na wanaifuata dini, lakini si kwa elimu. Wanafuata dini kimazoea, tunakwenda kimazoea. Sasa tutakapowaelimisha wengine wanaelewa. Kama wewe umetokezea msiba kwenu, basi waambie watu wakishakaa kwenye jamvi, washapanga biskuti kiasi gani, waambie jamani, hizi pesa tuzichangeni sawa, lakini hebu tukazifanyie jambo fulani kwa sadaka jaria. Wengine wakuelewa, na ukiwafahamisha kwamba hii biskuti atapata marehemu kwa sababu katoa sadaka, ni sadaka ile ni ibadatun malia, si ndio? Lakini kupata kwake ni muda mfupi. Twaonaje kumpa kitu cha muda mfupi na kumfanyia kitu ambacho kitampa faida muda mrefu zaidi? Wengi watakufahamu. Wale wa roho wanaopenda kula wataanza kukasirika huyo, lakini watakuwa pengine wachache watashindwa na wale waliokuwa wamefahamu. Basi unakuta kweli marehemu baada ya kumfanyia jambo lililokuwa faida ndogo, mkafanya jambo la faida kubwa. Na ikifika siku ya tatu, sijui ndio kuna khitma vile vile, pengine kuna ubwabwa, wawatizama tu kwenye jamvi, ubwabwa bei gani? Wacha mpaka wanapanga mahesabu mpaka nini, wana tutatumia milioni 1. Unaambia jamani, sasa hii milioni 1 hii tupo badala ya kupika ubwabwa tukala maubwabwa tukapikeni, kila mmoja akapike kwake ale kwake. Hii pesa tuitoeni, tuitafutie pahala kwenye msikiti ambao unajengwa, au kuna madrasa ijengwayo, au pengine kuna shida kwenye kisima, ndio sadaka jaria hizo. Tupo tuipeleke pale kwa ajili ya marehemu, atapata faida siku zote, atakuelewa. Na wallahi tutakuwa tumewafanyia huko waliko marehemu, basi hawezi tu engenyaweza kunyanyuka, ingekuja kubeba juu juu. Kwa hiyo sisi cha kufanya ushauri, wakituletea ubwabwa hakuna kuumwaga, ni israfu. Tupo tuupige, lakini huku tuende tuwafahamishe. Sije ukasema mie bwana sitaki kula, kila mmoja sitaki kula, alafu uenda wapi na ndio ushaupika ule. Utakwenda kumwaga, itakuwa kosa jingine hilo. Kwa ni elimu, lakini kuelimisha hakuna, maana tuwaogopana. Tatizo huwa tuwaogopana. Twajua mimi hapa nikisema nitaanza kuonekana kwenye familia, najua mie najifanya najua na hivi na hivi, maana pengine wenye kushikilia ni wazee, pengine sio wanasema tu na mie pengine kijana nitaonekana sasa napanda shikio, shikio linapanda kichwa. Awe waeleweshe, wamekufahamu sawa, hawajakufahamu basi wewe itakuwa ushatekeleza wajibu wako. Wallahu a'lam. Naam.
Masuala ya sanda.
Sanda.
Nikikaa mimi mzazi nawe hapa katika wangu na mke wangu kununua sanda moja.
Inakubalika, lakini uzuri kila ambaye ana uwezo ajinunulie mwenyewe.
Alikuwa hivyo,
Na sawa lipo tupo, basi liwepo kwa yule ambaye hana uwezo. Tuko pamoja eh? Wajua kwa nini kwamba maiti hatakiwi kuchangiwa kitu? Hata ukijiona mama yangu, baba yangu, mwanangu, tupo unaweza kuja kusimbulia kuna siku wewe utakuja kusimanga. Tuko pamoja eh? Pengine ndugu zako wamekufanyia jambo la kukera tu, wana shukurani bwana, mie mama alipokufa mie ndo mmechimbua kaburi, sanda mmelipa mimi, sijadai shilingi. Unaona sasa unasimanga kule aliko anapata shida sasa. Je, alitumia yake? Ungesema hivyo, ungesimbulia ubwabwa, yeye haumuhusu ubwabwa wenu. Alipokufa mama bwana, polo la mchele mmeleta, munkula wenyewe, yeye halimuhusu. Tuko shekhe? Sasa yaweza tokea haya, maiti hataki masimango, ndio shida yenyewe. Ndio maana akasema kwamba sheria inataka mtu ajizike mwenyewe. Pale ikiwa mtu hana, basi pale dharura, wanasema adharuratu, hata ikiwa ni mahadhurati basi inahalalika. Sasa kama kuna mtoto mdogo ndio hana nini, hawezi kujinunulia, inabidi mtu atumie tu hiyo sanda. Tupo eh? Kuna wengine watakuwa hawana, basi watatumia, watalipwa. Na ndio maana kwenye misikiti zinawekwa. Tupo baadhi ya misikiti, sijui hapa kwetu zipo. Imamu vipi? Tunayo? Hatuna. Basi tufanye maarifa. Nafikiri mtu wa pesa Sheikh Ali wale anasikia.
Ipo.
Inatakiwa Sheikh Ali asema ipo.
Sasa hivi akianguka mtu basi asiwe na wasiwasi.
Ipo. Lakini sasa sio kwamba ndio uje upewe bure vo. Ndio ile tunachokisema eh? Uje uchukue kwa ajili ya kuwahisha, halafu fanyeje? Lakini inayosema mie sijui utaratibu wa msikiti umewekaje. Ndio hivyo hivyo eh? Sasa yule aliyekuwa maskini hana, basi mtu anajitolea. Kwa sababu kama ni hivyo shehe, tunaweza tukaja tukasimanga na sisi huko. Kuna siku wewe utakuja kutukera au wewe ndio kushakufa hutukeri, japo mwanao utakuja kufanyia jeuri siku moja, sema bwana yule vipi bwana? Baba yao bwana, sisi bwana pale Muhajirina tulikuwa tunaye, tumempa sanda, tumempa ubao, tumempa sijui akafu maiti na sabuni ya kuogea tumempa Yesu, mpaka uzi tumenunua sisi. Tafahamiana eh? Sasa haya yasipatikane, kuyakimbia haya, usikubali kununuliwa sanda na kuchangiwa, jinunulie mwenyewe. Ukitoka hapa leo, kama ulikuwa hulijui hili, kawaambie watu wako, jamani mie nikifa sitakichangiwa vizikwa, kuanzia sanda na kaburi na ubao na kila kinachokuhusu wewe, sabuni sijui wauzi sijui, sitaki kuchangiwa. Tupo eh? Kama mtu atatoa, mkisharudi mazikoni, basi kiuzwe kitu changu alipwe. We unavyo vitu, hata baskeli huna wewe? Nalo bwana wewe, ambia kilu aje waliuze hilo. Aliuze, halafu tena kama hakuna cha kurisi si lazima kurisi. Tuko pamoja? Unavyo vitu vya kuuza wewe, waje wauze basi, alimradi wewe uwe umejinunulia. Asijepata mtoto mmoja akasema mimi bwana hawanipendi wale wenzangu wale bwana wana roho mbaya, mimi nilipokuwa mama yangu waumwa, mimi ndo nimebeba, mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi. Ya nini sasa unasimanga? Usiseme. Si ulifanya kwa mama yako? Si ulifanya kwa mzee wako? Si ulifanya kwa ndugu yako? Yaweza tokea haya, na hasa zama zetu, sio yaweza tokea, yatokea. Sasa maiti hako mkisema hivyo, uko aliko akaribia avue akuletee mwenyewe, hawezi kuja na wala hana ya kuivua tena, maana ishaoza. Basi ukilijua hili hutomfanyia mwenzako, na wewe utajiwekea mazingira mazuri kabisa. Naam
Mimi na kanzu zangu 10. Haifai hizi kufanya sanda.
Shekhe, tena hizo ndo nzuri kweli kweli hizo kanzu. Yani sisi tumejiwekea sheria kwamba mtu akifa lazima akanunuliwe nini? Sanda. Sayyidina Abubakari radhiallahu anhu alipokuwa yuko katika ugonjwa wa mauti, Mama Aisha radhiallahu anha akamuuliza baba yake, Akaambia baba, hal astad'i at-tabiba, nikuitie daktari specialist sijui. Akaambia mimi nishaonana na daktari tayari. Madha qala tabibu, haya daktari ulipoonana akakwambiaje? Anasema majibu alionipa, sema ana fa'alun lima urid. Daktari kanambia bwana, mimi nafanya nitakalo. Tayari. Akauje ashtari laka kafna jadida, tukakutafutie kabisa sanda mpya, we kiongozi. Akaambia hapana, bal kamisi hadha, hizi kanzu zangu hizi kad sallaitu fihi waraa rasulillah, nimeswalia nyuma ya mtume, hizi kafinuni fihi, nivalisheni hizi, nimeziswalia hizi. Kwa hiyo kumbe yale makanzu kama shekhe, yale watu wayachukue wayafumue, yale washone, ndio mazuri zaidi. Lakini leo wakitokea watu wakifanya hivyo watasema he, dunia nzima, na mawio watatoa. He, sahaba wamewashinda kumvalisha baba yao. Ah, wale jamaa wabahili, sio wabahili. Yaani sisi leo katika mazishi shekhe, tuna ajabu kubwa kweli kweli. Mtume anasema la taghlu fil kafni, msitumie hasara kubwa kwenye sanda, fa innahu yaslibu saria, kwa sababu sanda ni kitu kinaoza haraka sana. Wewe unakwenda kununua sanda la elfu ngapi, sio kilitapa siku mbili hata halitamaniki. Maana yake nini? Haya makanzu yetu tushaswalia haya mazuri kweli kweli haya. Kuna watu walikuwa wanakwenda kwa Mtume sallama wanaomba nguo zake Mtume ili wakakafiniwe wao. Hizi zina baraka ambazo kushazitumia kuzifanyia ibada kuliko kwenda kuchukua kitambaa kipya. Lakini mikanzu itakwenda tupwa hiyo, watu waje wagawane, we watakuchangia sanda, ukija ukisikitika kaburini utajua mwenyewe. Kwa sababu nawe hukuweka maandalizi mazuri, pengine kuambia jamani, mikakati yangu ni hii katika wewe wajua kuhusia hapa kuzikwa tu, mimi msinizike Kwerekwe na kwetu bie, kanzikeni kwetu shamba huko, ndio unalojua kuhusia tu. Yaani wataka ukazikwe shamba badala ya mjini wewe. She mjini kuzuri wewe kwetu bwana. Wewe akipakimbia pale, she pale pazuri sana. Hakuna siku yapita pale watu hawaji kuomba dua. Kweli si kweli? Au uko kaburini kwako huko shamba kwenu mpaka afe mtu mwaka mpaka mwaka. Pengine ndio mwaka mpaka mwaka mtu kadaiwa huko samanini kamtoa mtu ndio watu wenda huko mwaka mzima. Lakini pale hata watu wako wewe wakusahau, basi wale watakaokuja pale wataomba na watawaombea na wale, kwa sababu wakiingia tu pale kwanza kuna salamu, au sio? Ile salamu si ndio dua pia? Au kwa nani huko anayekuja mkwezi atafuta nazi wala hajui kusoma dua, yajua kutizama mnazi una madafu mazuri na nazi nini basi. Wallahu a'lam. Kwa hiyo shaka hizo ndo nzuri zaidi kanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahhimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.